Hatimaye influencer Dotto Magari, pia kuna wengine wanamuita Chawa, Dotto Magari ameweza kufika pale kwenye hospitali na kutoa zawadi zake. Lakini huyu Dotto Magari naye ni mjanja mjanja, badala aende na zawadi, yeye ameenda na wale wakubwa wa makampuni yale ambayo anayatangaza yeye. Ameenda nao pale, mmoja anajulikana kama J5 na huyu mwingine bingwa wa magari used. Ameenda pale acha niweze kuwataja pia ili tuweze kupromote biashara zao. Kama unahitaji magari used, bwana, mcheki huyu jamaa. Kuna mwingine hapa ameshikilia mfuko umeandikwa J5, mambo ya viatu vya watoto, sijui vya watu wazima, kila kitu anakupatia huyu jamaa. Sasa Dotto Magari baada ya kufika pale akaanza maneno mengi. Si unajua kawaida ya Dotto Magari lazima aongee ndo apate riski zake kutokana na yeye ni influencer. Unajua influencer lazima unaongea sana na unaongea maneno yenye msingi. Sasa hapa mtazamaji, Dotto Magari akaamua kukuja hapa kumwangalia mjukuu wake, na ikumbukwe Dotto Magari ndo ambaye aliweza kusema kwamba wasimwache mtoto angaliwe na kila mtu, sababu sio kila mtu anayekuja pale anakuja kwa nia nzuri ama anakuja kwa lengo zuri. Diamond Platnumz aliweza kufata ushauri wa babu yake ambao ni Dotto Magari. Sasa hapa bwana Dotto Magari akaja kuambia, bwana, mimi sina kitu, lakini nimewaletea matajiri wangu hapa, wataweza kuweka vibunda na Mungu atazidi kuwabariki na mtoto atazidi kuwa vyema tu. Kikubwa tuzidi kuombeana dua. Bwana, nataka nikuwekee hiyo video uweze kuiona, sababu nikizidi kuongea hapa utasema kwamba bwana unaongea sana lakini hauna ushahidi. Sasa kama kawaida, mshikaji wako wa Umbea Media TV lazima ushahidi niweze kukuwekea ili tuzidi kwenda wote sambamba. Video ndio hii bwana, burudika kwa kuitazama.